Watu ambao wanarule industry ya film when it comes to matters film. Tuko na Mwix. Mwix. Sijui nikuite Mwix ama nikuite nani? Is Mwix your name?
Mwix is my name.
Mwix is your name.
Yes.
Happy New Year.
Happy New Year.
Happy to see you again.
Happy to see you.
Ah.
I'm so happy to be here.
Kai. Bado hujaacha kuongea Kizungu.
Eh, nani ameongea Kizungu?
Uko milele.
Wewe, wait. Nani ameongea Kizungu?
Uko milele.
Hii station ya Kiswahili.
Hii station ni ya Kiswahili.
Kiswahili peke yake.
Kwa hivyo lazima tuzungumze sanifu.
Kwa Kiswahili. Asante. Nashukuru. What are you saying?
Mwix. Ah, Sarah Mutinda Mwix.
Yes.
Zawadi.
Yes.
Unamjuaje msikilizaji? Do you know her? Karibu sana ndani ya Milele FM.
Thank you so much.
Akinyi, how are you?
Asante. Akinyi ako sawa.
Leo tunakubatiza jina mpya.
Oh yes.
Akinyi.
Nimekubali. Yeah, nimeaccept.
Mtoto wa industry.
Yeah.
Alafu tuko na Mr. Producer, Mr. Director, Mr. Who, Mr. A. Haya yote ni majina. Atajiintroduce mwenyewe. Ignatius.
Yes, sir.
Anajulikana kama Ignatius Odi. Umeniita saa. Ignatius Odi.
Oh, yes, madam Pole.
Karibu sana ndani ya Milele FM, Ignatius Odi pamoja na Sarah Mutinda.
Asante sana, asante sana.
Niruhusu nikuite Mwix. Hiyo sana sijazoea aki.
Yes. Mwix is it. Mwix ndio jina, ndio hiyo jina sasa Mwix. Mwix, wachana.
Wewe ongea tu ile kitu umezoea.
Okay, sawa. Just call me Mwix. Hey, we.
Msikilizaji wako ndani ya studio, na kama una swali lolote na acting, kama una swali lolote na film making, directing, producing, basi nafasi ndio hii msikilizaji. Pengine ni ndoto yako, uko pale unasikiliza, wewe ni youth, ungependa sana pengine kuwa kama Zawadi, kuwa kama Mwix, kuwa pengine producer wa shows kubwa kubwa hapa nchini Kenya. Msikilizaji, basi nafasi ndio hii, utakuwa unauliza hayo maswali yote kwenye 20005 nambari yetu ya SMS, na pia kwenye hashtag #MileleMzukaFriday na Milele FM ikiwa ndio fan page yetu. Nataka nianze na Ignatius kabla nikuje kwa Mwix, ama nianze na Mwix? Ai, hapa nachanganyikiwa leo.
Wewe amua tu, amua.
Wacha nianze na Ignatius. Umesema wewe ni producer.
Mi ni producer, mi ni script writer, mi ni director. Yeah. Hizo zote ndio.
Producer, script writer.
Producer, director, script writer.
So unaandika script, una produce mwenyewe na una direct mwenyewe.
Ehe, ehe, ehe.
How does it feel? Ama niseme feel kwa kuwa kwenye film industry?
Ni about passion, about mtu venye anajifikiria na kile kipaji mtu amepewa. So nikiwa hapa nasikia niko fulfilled kukua kwa hii industry. At least naweza tell my own stories. Kiswahili ngumu kidogo.
Changanya.
Naweza tell my own stories na naweza show what I've gone through to the world.
Naam. Na pengine ulifikia wapi? Ulianzia na script writing, ulianzia na kuproduce, ulianzia na kudirect, ulianzia wapi?
Nilianza na kupiga story kwa mtaa,
Kupiga story unamaanisha nini?
kusema kuhadithia watu story kuhusu vitu nimepitia na saa ingine kuongeza chumvi. Nikaona the best way, juu hii ndio kitu naweza fanya vizuri, so the best way ya kuifanya ni kuandika kwa script.
Naam. Okay. Hapo ndio sasa ukaanza na script writing.
So hapo ndio nikaanza na script writing. Nikasema acha niende shule. Mzazi wangu akanipeleka shule, kwenda shule nika realize nikiandika script si enough juu director ndio analeta hii story ionekane. So nikaona kwa director inaweza kuwa, so nikaanza kuconcentrate na kwa director.
Okay.
Alafu baadaye sasa ndio kuwa producer ikakuja, kwa kuwa nimeandika stories na nataka ziende nje na sijui venye nitazitoa nje.
Naam.
So nikaanza kuangalia venye naweza zifanya mi mwenyewe.
Okay.
Ehe.
Na ukienda shule ulienda kusoma mambo na film ama ulienda shule kufanya kitu kingine?
Nilienda shule kusoma film. Nilienda shule inaitwa Jamhuri Film Institute, sahii ni ADMI. Nilienda huko kusoma film making. Nilikuwa nimeenda kumajor on script writing, lakini nikapata wamenioffer the three.
Ikakuwa sasa broad kabisa.
Ehe.
For how long umekuwa ukifanya mambo na script writing, film na producing?
Nimefanya sahi for 5 years. Ehe.
Na unakaa mtoto tu. Unakaa mdogo kwa Mwix. Anyway, tukuje kwa Mwix. Mwix, mimi nakujua kama nimekujua kama mtangazaji, nimekujua kama producer when it comes to radio, na nikakuja nikakujua sasa kama an actor, mwigizaji.
Yes. Yeah. Yeah. Na umepita moja kama rafiki yako wa karibu.
Oh, asante mama.
Okay, yeah, but yeah, that's right.
Sasa kama an actor uliamka tu ukaamua ama ni hii mwili ndogo ilikupea kiburi?
Ah, relax. Masi tutapigana. So it's a journey that ilianza a while back. The time nilimaliza high school, not a lot of years ago, just kidogo years ago, very kidogo years ago. So nilitoka high school and unajua in high school I was doing drama.
Naam.
Not zile drama tu za kawaida, I was doing French plays.
Hey, French.
Sawa. Yes.
Ulikuwa unaongea Kifaransa?
Yes, I was acting in French. That's the only way that.
Shule yenyewe walikuwa wanafunza Kifaransa?
Yes, tulikuwa tuna learn Kifaransa. Actually sikuwa kwa drama club, but the time hiyo opportunity ilikuja ya French plays, the drama teacher akaona it is easier to use the people who can already speak French wakuje wa act than now teaching the actors wenye walikuwa kuongea French.
Okay.
So hivyo ndo lilianza, man. Nikaingia hapo nayo nayo, piga show, piga show, Kifaransa.
Kifaransa. Aje sasa Kifaransa. Okay.
Trust me, the first time I was the most promising actress in our province. The second time I was the best actress in our province. So the time nilitoka hapo nikaingia, nikamaliza high school, nikaona, ah, this is it. Hii ndio tunataka kufanya. So I remember coming to the National Theatre. Tulikuwa tunakuja kuwatch set books when we were in school. So I thought how actors wanaishingi tu hapa theatre.
Yes. Hapa theater.
Nikifika National Theatre ndawapata, ah, si ndio huyu Mwelusi? Si ndio huyu sijui alikuwa na act role ya nani? So Mtemi Bokono.
Mzee Mtemi. Boko. Umenikumbusha Kifo Kisimani.
Hey! No, I can tell ulisoma mwaka gani.
Saitan.
I can tell. No, ni sisi tu tunajuana, wacha tuko sawa, tuko sawa.
Okay, tuendelee. Tupige kazi.
Yeah, so from there kidogo nikaanza kwenda ma auditions, kujaribu kuact hapa na pale. Ma auditions, nime audition kama I think over 100 auditions. Like before nipate kwanza a role kwa set books tu, nilikuwa nataka tu kufanya set books because I didn't know how to go kwa TV, how to go kwa hizo vitu zingine za film.
Set. Naam.
So nime audition one time ikafika nikapata role kwa nini, kwa set books. So tukaanza kufanya set books, then from there napata, aya, watu wa TV ndio hawa. There's a restaurant at Kenya National Theatre where artists come to hang out. Naona, woi, watu wa TV, hai, nani ndio huyu?
Ndio hawa.
Ayayayayaya, woi. So kidogo unaenda kwao unaambia, "Hey, sasa mimi nakuga hata tunafanya set books hapa, kuja uangalie na act vizuri, nataka kuko kwa TV." They're like, "Oh, sawa sawa, I'll call you, I'll call you. There's something I'm working on, I'll call you."
We always call.
Aki, they have never.
They always call.
Wewe, they have never.
Nitakupigia.
Woi.
Saizi umepatiana namba.
Yeah, yes.
Umepeana paka demo, ka video.
Wewe, what are you saying?
Si pole, kai.
Wewe.
Ukapeana zote zote.
Wengine unakuja nakwambia, unajua mimi nakuaga director, mimi nakuaga niko na production yangu. So sijui nini nini, kumbe ni a game they were playing to the newbies.
Yeah.
Ukifika hapo ukiwa clueless wanakuchezea. So uko tu, na huyu kwanza ni producer mkubwa sana, huyu unamjua?
Wanakuzungusha.
Niko like, ah, huyu simjui. Huyu ndiye producer sasa, jua huyu, chukua namba yake.
Hey, unachukua.
Unachukua namba, you call.
Ukipiga iko.
Wewe, wewe, my friend. But here we are.
Yes, here we are.
Yes.
So ulianza na ku act set books.
Yes.
Wow.
Yes.
Tutakuwa tunarejea utuambie hiyo safari ya ku act set books iliendaje? Alafu najua kuna kitu kipi ambacho utakuwa unaachilia leo, kuna jina jipya ambalo tutakuwa unajua watu wamekuzoea kama Zawadi.
Yes.
Kale ka mtoto, kale katoto ka shosho, kale katoto ka baba yao.
Kale katoto. Katoto ka baba yao.
Unajua?
Katoto kadogo, katoto kazuri.
Utakuwa unatuambia hili jina tumeanza kusikia na Akinyi, tuna drop Zawadi tunaenda kwa Akinyi, kunaendaje jameni?
Yeah.
Anyway, msikilizaji, stand by kwa.